Nazarite do not die prematurely.
Mnadhiri huwa hafilisiki kizembe.
The Nazarite do not bankrupt easily.
Mnadhiri huwa hauguiugui kizembe.
Do not fall sick easily.
Na hata ikitokea mnadhiri maisha yake yameanguka, Mungu hupanga mpango wa kumuinua tena.
And when it happens that his life falls, God creates a plan to lift him back again.
Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki
That is why the word says, the righteous
huanguka mara saba na bado Bwana akamuinua tena.
falls 7 times, and still the Lord will lift him again.
Haijalishi mara ngapi umeanguka kwa sababu ya yale ambayo uliyapitia wakati unazaliwa bila kujua, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena.
No matter how many times you have fallen, you will lift again. You will rise again. You will rise again. You will rise again. Rise again.
Nasema utainuka tena siku ya leo.
I say you will rise again today.
Utafanikiwa tena siku ya leo.
You will prosper again today.
Utabarikiwa tena siku ya leo.
You will be blessed again today.
Sikia, usitembee katika hukumu.
Listen, do not walk in guilty.
Usitembee katika hatia.
Do not walk in guilty.
Mungu ameniambia huruma zake leo ni kubwa sana kwako.
God has told me His mercy today is great today for you.
Hazina kipimo juu ya maisha yako.
It's unmeasurable.
Haijalishi umekosea kwa kiasi gani mbele za Mungu.
No matter how bad you have gone, no matter how many people,
Haijalishi umewatesa wangapi. Haijalishi umewaua wangapi.
no matter how
Haijalishi umetoa mimba ngapi. Haijalishi ni wangapi wanalia kwa ajili yako. Leo Mungu atakuhurumia, ataanza na wewe.
today God will show you mercy.
Ataanza na wewe.
He will start with you today.
Ataanza na wewe.
Start with you today.
Sema mnadhiri hafi kizembe.
Say the Nazarite do not die easily.
Sema tena.
The Nazarite does not die easily.
Rudia kwa sauti yako. Nitasoma
And I read
kitabu cha Waamuzi.
the book of Judges.
Tutamwangalia kwa kifupi sana
We look shortly
mtu ambaye leo atakuwa ni kama mfano wa kuigwa, Samsoni,
a person that we use as a case study, the Nazarite of
mnadhiri wa Mungu ambaye aliambiwa wembe usipite kichwani kwake, na siku aliponyolewa nguvu zikaisha.
that was
Mimi najua kuna watu wamenyoa nywele zako nguvu zimeisha, lakini leo zinarejeshwa tena.
powerless. I know that today your hairs will be brought back.
Nasema leo zinarejeshwa tena.
Today your hairs will be brought back.
Waamuzi 16
The book of Judges 16,
mstari wa kwanza hadi 31.
from verse 1 to 31.
Asiyekuwa na Biblia anisikilize kwa makini, na mwenye Biblia aifungue Biblia yako anifuatishe.
Follow me as I read.
Kitabu cha Waamuzi
The book of Judges
sura ya
16,
sura ya 16 mstari wa kwanza hadi 31.
16, verse 1 to 31.
Uwe hai.
Be alive.
Nitasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba Samsoni, huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la njia. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akang'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Hebu sema mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Aha. Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 100,100. Haya mambo haya hayajaanza leo, haya ya watu kutumika kuwatafuta watu wasiokuwa na hatia.
People to be used to seek people, to seek guiltless people, bring curse to your life,
Utakufa kibudu, utaleta laana kwenye familia yako, utaangamiza watu wengi.
destroy many people.
Usikubali kutumika vibaya kwa damu isiyokuwa na hatia.
Never allow yourself to be used to an innocent blood.
Narudia tena, usikubali kutumika vibaya hasa kwa watumishi wa Mungu wasiokuwa na hatia.
Do not allow to be used against the guiltless servant of God.
Amen. Anasema tutakupa fedha nyingi 1,100. Mstari wa 4 wa 6. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zilizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Mstari wa 10. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele zako. Anaanza kutoa siri hapo, siri ya nywele. Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa vile walivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe. Hebu sema, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Say, a razor has never come upon my head.
Nakuja. Wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua zile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamteka, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. 23. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mkononi mwetu huyo adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Mstari wa 26. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazishikilia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana. Hebu sema, Samsoni akamwita Bwana. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, mmoja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, na ile nyumba ikaanguka, na ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumbani wa nyumba ya baba yake wakatelemka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Historia ndefu. Mpigie Bwana makofi.
Clap for the Lord. It's a long story.
Mwambie mwenzako, shujaa hafi kizembe.
Tell your neighbor that
Mwambie mnadhiri wa Mungu hafi kizembe.
the Nazarite of God does not die easily.
Mwambie mnadhiri wa Mungu hafi kizembe.
The Nazarite of God does not die easily.
Na Naomba unisikilize.
Listen to me.
Taarifa ndefu ambayo ilikuwa imebeba siri ya nywele zake.
The long story that carried the secret of his hair.
Sema siri ya nywele zake. Kama humjui Suguye hutakuja kumjua kamwe.
You will not know Prophet Suguye.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Samsoni alitumwa na Mungu kuwakomboa wana wa Israeli.
Samson sought by God to deliver.
Wana wa Israeli walipitia mateso.
The Israelites went through
Adui zao walikuwa ni Wafilisti.
their enemies were the Philistines.
Wana wa Israeli walikuwa wakilima wakipanda, Wafilisti wanakwenda kuvuna, wanakula.
Whenever they saw the harvest, the Philistines went to harvest.
Lolote lile wakifanya, hata kama walitengeneza pombe walikwenda kunywa wao.
Whatever they did, the Israelites were destroying them.
Wana wa Israeli walikuwa hawawezi kuwapiga, kuwashinda Wafilisti maisha yao yote.
The Israelites could not conquer the Philistines in their entire life.
Bwana akasikia kilio cha watu wake.
And God heard their cries.
Bwana akisikia machozi ya watu wake.
God saw their tears
Akamtumia mwanadamu mmoja anaitwa Manoa kumzaa Samsoni, yeye na mke wake.
and used Manoah to give birth to Samson.
Sema amen. Samsoni alipozaliwa ilikuwa ni namna ya miujiza miujiza.
When Samson was born, it was in a miraculous way.
Maana malaika alimtokea Manoa shambani,
An angel appeared to Manoah and gave him an information of how the one that will be born.
akapewa taarifa atakayezaliwa anafananaje. Unajua siri ya kuzaliwa kwako anajua baba yako na mama yako.
The secret of your born knows.
Na bahati mbaya inawezekana wengine mpaka baba zenu wanalala wanafariki, mama zenu wanafariki, hamjui chochote kuhusu ninyi.
Unlikely some of you do not know the stories of your mother.
Sasa Samsoni aliambiwa yeye atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, asinywe divai,
Samson was told that he will be the Nazarite of God. He should not drink wine
matunda ya mzabibu asile.
or the fruit of the vine.
Usichanganyikiwe. Amen.
Do not be confused.
Nasema habari ya mnadhiri. Yesu alipokuja alisema mimi ni mzabibu na kweli ni uzima.
Jesus said, I'm the fruit, I'm the vine.
Amen. Akaenda ndani yangu atakuwa na uzima tele.
Whoever stays will be full of life.
Uwe hai. Baadaye anasema kikombe hiki cha mzabibu sitakunywa tena mpaka siku ile ya mwisho. Sikiliza, usichanganyikiwe. Nazungumza habari ya mnadhiri. Sema amina.
I'm talking of the Nazarite.
Anaambiwa kama mnadhiri wa Mungu kwamba mzabibu asionje, divai asionje, asiguse maiti,
He was told as a Nazarite, he should not or wine. He should not touch the corpse.
asiende kuzika hata kama ni ndugu.
He should not attend the funeral, even if it's
Yeye ni mnadhiri wa Bwana. Lakini kubwa zaidi, wembe usipite kwenye kichwa chake.
that a razor should not come upon him.
Nguvu kubwa ya Samsoni ilikuwa kwenye kichwa chake.
Samson's might was in his head.
Bahati nzuri wazazi wake wakati anakuwa walimwambia, mwanangu, wewe ni mnadhiri wa Mungu,
Likely his parent was told that he was the Nazarite of God by his parents.
wewe hautakiwi kunyolewa nywele zako.
A razor should not come upon your head.
Nywele zako zikitolewa tutapata shida, utapata shida.
If your hairs are removed, you will be in trouble.
Samsoni kati ya kukua kwake tunaambiwa habari ya tabia zake.
Samson, in his growing up, we are told of his character.
Sijajua kama tabia zake zilikuwa zinatafuta sababu ya kuwapiga maadui au la.
I don't know if his character.
Lakini Samsoni alikuwa dhaifu sana kwa wanawake.
Samson was weak to women.
Ukisoma sura ya 16 ile Waamuzi mstari wa kwanza mpaka wa 3, ameenda kwa mwanamke.
If you read chapter 16,
Wafilisti wakamwotea, wanataka kumkamata, akang'oa mageti ya mji, akapanda nayo milimani. Wanataka kumshika, wameweka ulinzi kabisa. Akaenda, alichukua nguvu zake za kiungu, akang'oa mageti ya mji na, yani na machuma yake, kabeba kichwani, kaenda nayo mlimani usiku wa manane.
Samson removed the gates.
Nguvu za ajabu alikuwa nazo, wakamkosa.
He had mighty powers.
Ametoka pale akatelemkia Gaza, anakutana na Delila. Kaingia kwa Delila.
He met Delilah in Gaza.
Ameingia, Wafilisti wakasema, jamani, adui yetu tumemwona amekuja.
The Philistines said that we have seen our enemy coming.
Ameingia kwa mwanamke, mtafuteni mwanamke mumbembeleze, mumuahidi tumpe chochote, tumkamate.
Go and use Delilah. Use Delilah so we can capture Samson.
Huyu mtu anatutesa sana.
This person is tormenting.
Sawa, taifa hili lina watu wengi, lina maaskari wengi, lina wanajeshi wengi, lakini mbona wanajeshi wenyewe tunawaweza tu? Huyu Samsoni ana nini? Yuko peke yake anatusumbua.
Irrespective of having many arms.
Anaangamiza mashamba ya ngano, anatutesa, anaua watu ovyo. Tumkamate, tummalize ili tuwadhibiti sawasawa wao Wafilisti. Sikiliza, unapokuwa na mtumishi wa Mungu wa kweli, unahitaji kumtunza, ni kwa faida ya mamilioni ya watu katika nchi.
When you are with the true servant of God, you have to keep him. It is for the benefit of the country.
Mimi nakupa siri, ukiwa na mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye Mungu anamsikia, unatakiwa kumlinda, kumtunza, kumsaidia.
I'm giving you the secret.
Ili nchi ifanikiwe, wananchi wafanikiwe na serikali ifanikiwe. Sio kumtafuta kutaka kumwangamiza, ni ujinga.
You have to protect the true servant of God, not to destroy him.
Ni ujinga. Utawaingiza watu kwenye mateso ya miaka mingi.
You will set people in troubles for many years.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Wafilisti wakamtafuta Samsoni, wakaenda kwa Delila, wakamwahidi.
They went to Delilah.
Na tayari Samsoni ameshampenda mwanamke, ameoza. Mwanamke anamwambia, naomba uniambie asili ya nguvu zako ni nini? Yaani ili mtu akumalize kabisa, una manguvu mengi sana, ili mtu akukamate kabisa, akutese, akufunge, unatakiwa, yani nini asili ya nguvu zako? Mara ya kwanza akasema, nikifungwa na kamba mbichi ambazo zitumika bado,
Then Delilah, if I am bind up,
nikifungwa na kamba mbichi ambazo hazijatumika bado, mimi nitakuwa nimekwisha, nguvu zangu zitaisha. Akasema simple. Akachukua kamba mbichi akamfunga, alafu akamstua Samsoni, Wafilisti wanakuja hao. Akainuka haraka akakata. Akasema, mbona umenidanganya? Mbona umenidanganya? Niambie bwana, asili ya nguvu zako ni nini? Akamwambia tena, wakichukua kamba ambazo ni mpya kabisa hazijatumika, ikiwezekana kama za Manila, wakinifunga hizo kamba, anasema mimi nitakwisha, nitakuwa sina nguvu tena, nitakuwa kama wengine, nitakuwa kama wengine.
take a rope.
Anasema sawa. Akachukua akamfunga, akamwambia Samsoni, hawa wanakuja. Anasema ilikuwa ni kama nta inavyoungua kwenye moto tu, kama uzi wa pamba, pa, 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 kakata. Akamwambia umenidhihaki hata sasa, hujaniambia ukweli wowote. Akamwambia sikiliza, mimi bwana, wakichukua vishungi vyangu, alikuwa kama ametengeneza mabutu kichwani, kama amesuka vitunguu. Anasema wakikamata hivi vishungi 7 vya nywele zangu hizi, afu zikafungwa kwenye mtande wa nguo, anasema nakuwa sina nguvu tena. Mwanamke akachukua misumari, pigilia chini zile bolt, akafunga, akafunga. Wakati amemwacha amepumzika kwenye ndoto, kwenye usingizi, Samsoni, adui zako wanakuja. Akasema aliamka na nguvu zake zote, akang'oa mpaka yale maboti, misumari yale. Akamwambia, kweli nimejua wewe unipendi. Unipendi kabisa, kwa sababu umenificha asili ya nguvu zako. Maandiko yanasema Samsoni akafadhaika moyoni mwake kwa vile alivyosumbuliwa mara kwa mara na Delila. Akamwambia, sikiliza, nitakwambia yote ya moyoni mwangu. Anasema mimi wembe haujawahi kupita kichwani kwangu. Achana na mambo ya kinywaji na sijui na unajisi mwingine, nimekosea kosea sana, kwa sababu kama unajisi nishafanya, kama ni pombe wewe alishakunywa, uwe hai. Kwa sababu maandiko yanatuambia Samsoni alienda akakuta mzoga wa simba, ndani kulikuwa na asali. Kama mnadhiri wa Mungu hakutakiwa kugusa ile maiti ya simba, ule mzoga wa mnyama hataki kugusa, lakini alienda na ni simba aliyemuua mwenyewe. Alimuua yule simba akaondoka. Siku anarudi tena njia ile ile, anakuta yule simba ndani mule kuna asali, nyuki wameweka asali. Akafungua akachukua ile asali akala, wakati ni mnadhiri. Lakini hii ya kichwani hii, zile zote zikumuondolea nguvu, zile hazikumtolea nguvu, lakini ya kichwani wembe usipite, ilikuwa ni agano zito. Lazima ufahamu agano lako zito ni nini. Lazima ufahamu nani amekutengenezea wapi. Inawezekana wengine mko hapa, issue sio nywele, ni kucha tu. Inawezekana wengine mko hapa, issue sio kucha, ni nywele tu. Inawezekana wengine mko hapa, issue ni nyingine kabisa, wala sio nywele wala kucha. Lakini Mungu ananiambia hivi leo, kila agano baya litakwenda kuharibika juu yako, litakwenda kuharibika juu yako. Samsoni akasema, wakinikata nywele zangu, wakininyoa, nitakuwa kama wanadamu wengine. Kumbe kuna utofauti kati ya Prophet Suguye na wanadamu wengine. Yes. Samsoni anasema nikinyolewa nywele nitakuwa kama wanadamu wengine. Unasema huyu vipi anaongea nini? Kwani yeye sio mwanadamu?
Mbona anakula kama sisi? Mbona analala kama sisi? Tuna tofauti gani? Mbona anavaa kama sisi? Mbona ana macho mawili kama ya kwangu? Mbona ana miguu miwili kama ya kwangu? Mbona ana mikono miwili? Kuna tofauti gani? Tofauti yako wewe na mimi ni kubwa sana.